Wakaja wamenipigia simu siku ya kwanza, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mlinisikia wapi? Huyu aliyomleta alikuwa anasali kwangu. Kwa hiyo akamwambia pastor wangu ana upako. Akaja akanipigia hiyo simu, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Mimi naitwa Mariam. Nikamwambia ndio, karibu. Yesu ninaye, hela ninaye, akili ninazo. Nikamwambia karibu dada. Akaniambia nina shida ya kuonana na wewe, sijui nitapata wapi. Nikamwambia lini? Akaniambia hata kesho. Nikamwambia nipo airport, naelekea Kigoma, nikirudi nitakutafuta. Basi sijui utaruhusu nikupigie? Nikamwambia Mungu akipenda, inshallah. Nikakata simu. Yaani ukiwa na uhakika wa maisha yako, hata maneno ni machache. Kwenye maneno mengi hapakosi uharibifu. Unaenda maneno machache yenye nguvu, maneno yenye upako wa hela. Mtu wa sasa hivi hawaangalii upako, wanaangalia pesa. Kwa sababu saluni hawapeleki kunena kwa lugha, saluni wanapeleka hela. Akafika pale ile siku nilikuwa na Pastor Sungula, akafika pale nikamtabiria, nikamwambia wewe ni mama mchungaji. Akaniambia aka du kucha hizo. Nikamwambia okay, hamna shida. Nikamwambia mambo ya nyumbani mwao, la kwanza, la pili, la tatu, baba mama. Akaniambia hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia tuombe. Akaomba, akafloat pale analia, mimi nikaondoka. Siku ya pili akanitafuta. Nikamwambia nipo kanisani kwenye maombi. Wakaja wakapaki gari namna hii. Nikamwambia huyu dada, mnanifanya mnatangulia mbele eh? Sasa Tumaini, mbona una nini? Ah, Tumaini, unajifanya umeelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio huko unakowaza. Nikasema huyu dada amefunguliwa. Sasa mbona viguno? Sikia nikwambie kijana, mimi sichekeshi, nipo serious. Nikamwambia dada, hiyo gari ya nani? Akasema ni gari ya kwetu tu ya familia na nini. Nikamwambia okay sawa, hamna shida. Ehe, shida. Akaniambia mimi maneno yangu alikuwa actually nilikuwa sijui kama atakuwa mke wangu. Huo ni ukweli. Akaja na mtu fulani wa kazini kwake, yeye alikuwa mhasibu. Ukaleta nani? Mkurugenzi. Nani nani akaleta yule mkurugenzi. Unajua unapomkaribisha mkurugenzi wa wilaya, unamuombea, unafikiri sadaka yake ikoje? Na sisi wachungaji tuna focus sadaka. Wachungaji si kweli? Kama wewe focus sadaka umeokoka kunipita. Si useme amina haleluya. Kwa hiyo nikaombea pale, mkurugenzi akatoa sadaka na nini, nikamwambia okay, hamna shida. Wakaondoka. Siku ya tatu wakaja kwenye ibada. Tulikuwa na kongamano la pastor mmoja anaitwa Johnny kutoka Kongo, alikuwa kanisani kwangu pale Vikindu. Tukapiga maombi pale na nini. Siku ile nikaletewa picha ya kwake, nikaanza kukemea. Kwa jina la Yesu siwezi kuwa mshirika, pepo toka na kusambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Usiku dada akaja, nikamwambia mtume,